Halo Ngugi, habari ya asubuhi ndugu yangu.
Eh, nzuri sana.
Nimepokea SMS yako kwamba umekosana na mke wako.
Eh,
Hebu tueleze kwa ufupi tu nini ilitokea?
alikuwa anasema ati simnunulii chakula,
Au mnunulie chakula?
yaani hakushibi. Haya, na usisahau,
Ngoja kidogo Ngugi, ngoja kidogo. Unasema ati umnunulie chakula ama ashibi ama unasema nini?
yaani sinunui chakula.
Okay, ununui chakula, ehe.
Ya pili, ati silipii mtoto school fees.
Mhm. Mhm.
Haya, hiyo ingine mimi siwezi nikajua zaidi ya hapo.
Hauwezi ukajua.
Sasa ningependa kusikia na pengine nimuombe msamaha.
Na ulikuwa unanunua chakula?
Ndio, hata hiyo siku alienda, si nilikuwa nimejaza shopping huku akabeba yote, nikasema nijio watoto ni sawa.
Alibeba shopping yote hiyo siku. Ehe.
Eh.
Na school fees ulikuwa unalipa?
Nilikuwa nalipa. Hebu nikuulize swali moja Gidi.
Niulize.
Can you imagine dereva mzima akienda na license miezi 4 bila kurenew?
Ati gari?
Ninaenda na gari, mimi ni dereva.
Mhm. Mhm.
Naenda na gari na miezi 4
Mhm.
bila kurenew.
Mhm.
Angalau at least ile pesa napata kidogo kidogo
Mm.
wakule, yeye haoni hivyo.
Mm.
Hebu niambie kama nafanya hiyo yote.
Mhm.
Sasa mimi ningependa kujua alitoroka kwa nini, muombe msamaha.
Mhm. Okay, kwa hivyo unasema we ni dereva na ulikuwa unaendesha gari bila kurenew leseni ili uokoe pesa ya kusaidia familia yako, na mke wako haoni hiyo.
Haoni hiyo.
Mm. Okay, na mmekaa kwa ndoa kwa muda gani?
Miaka 7.
Miaka 7. Na mna watoto wangapi?
Okay, saa hii tuko na wawili, tungekuwa nafaa na watatu lakini saa hii tuko na wawili.
Wawili. Kwa nini unasema mlikuwa mnafaa kuwa na wanne?
Watatu.
Watatu.
Juu mmoja wa pili aliaga.
Ah, okay, pole sana. Kwa hivyo mko na watoto wawili kwa sasa eh? Na alienda na watoto. Na yuko wapi? Yuko kwao ama yuko pande gani?
Ako huku huku tu Kayole tu.
Hapa Kayole. Okay, na wewe una miaka mingapi?
Mimi niko na 31.
Na yeye?
Yeye ako na kitu 27, 28 hapo.
Okay. Kwa hivyo ungependa kurudiana na yeye.
Ningependa kurudia na yeye.
Na mlikosana lini?
Last week is Sunday.
Oh, last week. Kwa hivyo si mbali sana eh? Kwa hivyo tangu atoke pale nyumbani mmekuwa mkiongea kwa simu?
Nilimwandikia ka message akakosa kurudisha.
Mhm. Mhm.
Nikaona wacha nijifanye mjinga nipige simu.
Mhm.
Nikapiga simu akachukua akaniuliza nikusaidiaje.
Ukajibuaje?
Mimi nikasikia kama sijasikia mzuri.
Mm.
Nikakata nikapiga tena.
Mm.
Kupiga tena akaniambia
Mhm.
sasa hivyo nilitoka kwako, najua nilikuwa nimechoka.
Mm.
Haya, kuchoka kwake sijui.
Mhm.
Haya, nikamuuliza akaniambia halo,
Halo, akakwambiaje? Malizia, malizia ndugu yangu, time inaenda. Akakwambiaje?
akaniambia hivyo nilitoka, kaa hivyo kwanza.
Mm. Oh, alikwambia ukae kae hivyo kwanza eh?
Nikaa hivyo kwanza.
Haya, shikilia hapo, baada ya dakika kama 2 hivi tunampigia simu tusikie anasemaje na tuone kama mtaweza kurudiana eh?
Haya,
Umesema anaitwa Wanja.
anaitwa Anja.
Haya, shikilia hapo usikate simu tafadhali eh?
Haya.
Okay, baada ya dakika kama 2. Mbona Wanja anakawia kushika simu jamani?
The number is not answering. Please enter the number you wish to call.
Okay, Wanja, unajua labda unanisikiza, naomba tafadhali hebu shika simu yetu tuzungumze kidogo tu. Ati ikiwa huyu jamaa ndiye ana makosa utueleze na tuone vile tunamuongelesha. Kwa hivyo tafadhali tafadhali Wanja, naomba ushike simu yetu, najua unatusikiza. Tafadhali.
Please enter your complete PIN number.
Tafadhali. Tafadhali, ikiwa kuna mtu wako karibu na Wanja, mwambie tafadhali uoye shika tu simu ya Gidi na Ghost. Eh? Sisi tunaongea tu, ni mazungumzo tu, hakuna mambo ya kumulika mtu, ni kuongea tu. Ikiwa huyu jamaa ndiye alikosea pia tunamwambia. Unajua hapa Radio Jambo watu fichi, tunaambiana ukweli.
Hello.
Halo Wanja, habari ya asubuhi.
Nzuri.
Umeamka vizuri asubuhi ya leo eh?
Eh.
Mimi naitwa Gidi kutoka Radio Jambo. So unajua Patanisho? Eh?
Please enter the number you wish to call and then press the pound key.
Ayayayayayayaya. Wanja amekata simu. Sasa Wanja, nimesikia akisema tu gai
Please enter the number you wish to call and then press the pound key.
na akakata simu. Wa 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 wa. Wanja, tafadhali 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 eh? Hebu shika simu yetu tena. Naomba usiogope kuongea na Radio Jambo tafadhali eh? Kwa hivyo nakupigia tena mara nyingine tena.
Please enter your complete PIN number.
Kwa hivyo najaribu tena kupata Bi Wanja. Ama labda alikuwa mahali ambapo angeweza kuongea.
The number is currently busy. Please enter the number you wish to call and then press the pound key.
Namba anasema iko busy pale kidogo. Wacha niongee na
Bwana Ngugi.
Ngugi akimalizia malizia mazungumzo yake pale. Bwana Ngugi, tumepigia Wanja na inaonekana kwamba labda kwa mahali hakutaka kuongea, kwa labda nasonga mahali pengine, kwa sababu amesikia tu ni Patanisho akasema gai.
Yes. Unajua hajaisikia kama hiyo.
Hajaisikia kama hiyo. La huwa mnasikiza Patanisho na yeye.
Lakini unajua
Kwa hivyo anajua mambo ya Patanisho, anajua hapa huwa tunapatanisha watu eh. Oh, sasa sijui itakuwaje. Tungoje tumpigie tena ama unaona ni kama hataweza kuzungumza? Hmm? Oh, bwana Ngugi unanipata?
Nimekupata.
Ungependa tumpigie tena?
Ningependa mjaribu, labda hiyo kusuka amesuka na labda hakuwa akifikiria anaweza kanisha hivyo.
Na wacha nikuulize Ngugi, unataka kuniambia kuna kitu kingine ulifanyia huyo mwanadada?
Hiyo tu, unajua yeye anaambia brother yake. Brother yake na yeye ananiambia.
Oh, kwa hivyo brother yake ndiye alikwambia?
Ile ni ile mimi sijui. Sasa ni kama nimemkosea, nilikuwa nataka kujua ni muombe. Unajua mtu saa zingine hufanya makosa lakini huwezi ukajua bila labda uambiwe.
Kwani ile siku alitoka nyumbani alitokaje? Yaani ilikuwaje? Mlipigana ama mlizozana ama aliamua tu akaondoka?
Hapana. Ile kitu ya kwanza alifanya, tulikuwa tunavurutana kidogo kidogo. Nikakuta picha za huyo mtoto alikufa. Si lazima mtu apigwe picha ya mtoto wake nini nini whatever.
Okay, kwa ufupi tafadhali, kwa sababu hakuna time ya kueleza kila kitu. Hiyo siku nini ilitokea?
Kumuuliza hakunijibu. Sasa mimi nikaona wacha niwachane na yeye. Niwacha nipumzike, nijifanye mjinga, nione vile utaenda.
Kisha baadaye ndio ukapata ameondoka.
Na kumpatia simu hiyo ako nayo ni ile kubwa. Mimi asubuhi yake mimi nabebaga kampuni ya private. Haya, asubuhi kufika simu sikukuta mtu.
Ulipata ameamka na ameenda zake. Kwani amko amelala kitanda moja?
Tulikuwa tunalala kitanda moja na yeye.
Sasa wewe kuamka kushikashika kando kando hivyo haupati mtu.
Mimi najua naenda kazi usiku.
Oh, unaenda kazi usiku.
Mimi nabebaga watu wa daistari wa kampuni usiku. Na tokea asubuhi.
Kwa hivyo kurudi ndio ukapata ameondoka. Okay. Haya, hebu shikilia hapo kidogo nimpige tena eh. Ngoja hold on kidogo, acha nimpige tena.
Please enter your complete PIN number.
Labda amesonga mahali anaweza zungumza. Naomba tafadhali tafadhali Wanja, siogope kuongea na Patanisho Radio Jambo, kwa sababu huenda labda huyu jamani ana makosa na tujui. Ndio maana huwa tunajaribu sana tusikie upande wa yule ambaye anapatanishwa naye.
The person you have called is not available. We will notify you when the mobile subscriber is back.
Okay.
If you wish to leave a voice message.
Haya.
Wanja amezima simu, inaonekana kwamba hataki kuzungumza. Kwa hivyo itabidi tukubali, kwa sababu ikiwa amezima simu vile, inaonekana kwamba labda hataki kuzungumza. Okay. Halo, Bwana Ngugi.
Yes.
Mke wako sasa amezima simu.
Aha.
Inaonekana kwamba labda hataki kuzungumza.
Aha. Sawa, sasa ni mtu mzima ako na ID. Sasa huwezi ukaongelesha mtu mzima. Pengine umwachie ajifanye vile anataka kufanya.
Ikiwa anakusikiza sasa hivi na ungependa kuongea naye, ni mambo gani ungependa kumwambia? Kwa sababu nahisi kwamba labda anakusikiza. Ungependa kumwambia nini?
Ile kitu ningependa kumwambia.
Mwambie tu Wanja ni hivi na hivi na hivi.
Okay, Wanja, ile kitu ningetaka kukuambia, mtu kama amekosea, mtu huchukua virugo na kuenda, mtu ukalizwa chini, waambiwa hapa na hapa hufanyi mzuri, urekebisha hapa na hapa. Kama unachukua virago uende na huko kwingine, mtu afanyagi hivyo. Ungeenda kwa mamangu umwambie hivi A B C D Z, alafu niitwe niambiwe nirekebishe. Ikishindikana hapo sasa uamue uamuzi wako. Haya, pili, nakupenda sana, nakupenda sana.
Okay. Haya, pole sana Ngugi kwa yale ambayo unapitia. Nitakuwa napatia wanajambo nafasi wazungumzie hii kesi yako kidogo, kwa sababu nafikiri kwamba kuna swala fulani ambayo umeeleza hapo ambalo ni muhimu sana tuweze kuzungumzia. Hili swala la kwamba wanawake huenda labda hawaridhiki na bidii ambayo mwanamume anafanya pale, kwa sababu unasema wewe una sacrifice mpaka unaendesha gari bila leseni ili uokoe pesa usaidie familia yako, lakini bibi yako haoni. Ni kweli hivyo?
Lakini kuna swali moja nataka kukuuliza, hata wewe unafaa unijibu. Ukiulizwa swali moja, mahitaji ya mwanamke ni gani?
Mahitaji ya mwanamke ni gani?
Ya pili, mwanamke, yani mambo ya mwanamke ni gani? Yani ile, yani wewe si unaelewa kile nataka kusema.
Majukumu yake, tuseme majukumu yake, majukumu ya mwanamke.
Kama yeye ameniuliza hivyo, nikikuuliza ni chakula, ni maguo, ni school fees, ni kwa kitanda, anasema si. Hebu nikuulize Gidi, sasa mi nikimuuliza hizo zote nitajuaje? Na anasema zi.
Ngoja kidogo, sijakuelewa. Unasema ati mke wako alikuuliza majukumu ya
Aliniuliza mahitaji ya mwanamke ni gani inafaa itekelezwe. Nikamuuliza ni chakula, akasema hapana. Ni mavazi, hapana. Ni kitanda, hapana. Hiyo si ni majukumu ya mwanamke, yani ile mwanamume anafaa afanye. Yeye nikimuuliza hivyo anasema hapana. Sasa nashindwa ni gani ingine hiyo.
Kwa hivyo alikuwa anakuuliza majukumu ya mwanamume ama ya mwanamke?
Kuna siku moja aliniuliza hivyo,
Ya mwanamke ama ya mwanamume?
yani ile inaweza mfanyia, yani ile inaweza yani mfanyia,
Yaani mambo ambayo wewe kama mwanamume unaweza mfanyia pale nyumbani.
yani ile inaweza simama kama mwanamke, kama mwanaume.
Ndio, mambo ambayo itakufanya uwe yani utambulike kama mwanamume pale nyumbani ni gani? Ukasema chakula hapana, mavazi hapana, kitanda hapana. Kwa hivyo unashangaa ni gani hiyo? Hii nafikiri kwamba wanajambo watakujibu eh? Kwa hivyo usi